Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaelekeza wakuu wa mikoa yote ya Tanzania Bara kukutana na mabaraza ya biashara na wamiliki wa kumbi za starehe katika mikoa yao kwa madhumuni ya kutafuta muafaka wa pamoja katika utekelezaji wa sheria, kanuni, mwongozo kuhusu udhibiti wa athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango. Waziri Mkuu ametoa maelekezo hayo Juni 12, 2023 wakati akizindua kongamano la kujengewa uelewa kuhusu madhara yatokanayo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada.
Tusibaki kimya, tuendelee na kutoa elimu kwa wadau wetu. Waainisheni wadau wote, anzeni kutoa elimu watu wajue. Tunajua sheria, tumeweka sheria na jukumu lenu kusimamia sheria, lakini sheria tumeziweka bungeni na ziko kwenye vitabu. Na sisi wengi huwa hatusome vitabu, ingawa tunasisitizana tusome vitabu. Wakati mwingine sheria zetu tumeandika kwa Kiingereza na wote sisi tunajua Kiingereza. Sasa haya lazima tuyajue upande wa serikali na tuanze kuelekeza kutoa elimu kwa wadau wanaohusika na eneo hili la kelele. Fanyeni hilo. Lakini mbili, kwa viongozi wa dini mliopata fursa kushiriki leo kwenye kongamano hili, narudia tu tena kwamba muendelee kuwa vielelezo na mabalozi wazuri ya kufikisha haya ambayo tutajadili leo kwa jamii yetu. Sikufikisha tu na kutekeleza yale ambayo tutafikia leo kama makubaliano, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kupunguza athari hizo. Tatu, idara ya Mipangomiji, halmashauri za wilaya zote nchini, kumbukeni kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za ibada kwenye mipango yenu, badala ya kuacha watu wanajenga misikiti, makanisa kwenye makazi, alafu mnakuja kuamua wabomoe, na nyinyi mlikuwa mmeshawaona toka wanachimba msingi, wanajenga jengo mpaka wanapaua, wanafanya finishing, wanamaliza, mnawaambia wabomoe. Haikubaliki.
Akizungumzia kuhusu wamiliki wa majengo, Waziri Mkuu amewataka wafanye tathmini ya athari ya mazingira kwa watu wanaotumia majengo hayo pamoja na wakazi wa jirani na majengo hayo kwa lengo la kubaini madhara kwa watumiaji wa majengo hayo na jamii inayozunguka. Naye mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka amesema kongamano hilo limelenga kuwakutanisha pamoja viongozi wa dini na mila ili kutoa elimu ya athari za sauti zilizozidi viwango kutoka kwenye nyumba za ibada na jamii.
Kifungu cha 106 sehemu ile ya 6 cha sheria ya usimamizi wa mazingira mwaka 2004 kimeainisha ni kosa kutoa sauti kuzidi viwango vilivyoruhusiwa na viwango vya kitaifa ambavyo TBS anaviratibu. Vile vile kifungu cha 106 kile cha 5 cha sheria hii kinakataza kupiga kelele kinyume na viwango vilivyoruhusiwa. Aidha, kanuni za usimamizi wa mazingira inayohusika na udhibiti wa kelele na mitetemo za mwaka 2015 zimeainisha viwango vinavyoruhusiwa katika maeneo mbalimbali. Kuna viwango kwenye maeneo ya makazi, kuna viwango kwa ajili ya maeneo ya biashara, kuna viwango kwenye maeneo ya viwanda na kuna viwango kwenye maeneo ya hospitali na huduma zingine za jamii kama elimu. Ndugu viongozi wa dini, kwa kipindi cha kuanzia Januari mwaka 2023, NEMC imepokea jumla ya taarifa 521 za malalamiko kutoka kwa wananchi mbalimbali juu ya matukio yanayohusiana na sauti zilizozidi viwango na mitetemo kutoka maeneo ya nyumba za ibada. Hivyo, katika kukabiliana na changamoto hiyo, ni muhimu kuimarisha jitihada za pamoja na ushirikiano miongoni mwa serikali na viongozi wa dini ili kusimamia viwango vya sauti na mitetemo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Awali, Katibu Mkuu wa JMAT Askofu Dr. Israel Maasa amewashukuru viongozi wenzake wa dini mbalimbali nchini kwa kuendelea kushirikiana, hali inayolifanya taifa kuwa kitovu cha amani na utulivu.
Jambo hili Jumuiya ya Maridhiano na Amani itakuwa tayari kwa lolote litakalotokana na mawazo, fikra na michango itakayotokana na kongamano hili kuweza kuendeleza na kuhakikisha kwamba lengo la serikali kutupatia sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani, jambo hili linafikiwa na katika njia za amani na utulivu na uelewano mkubwa. Naomba niwashukuru viongozi wa dini wote Ambao tunakubaliana kuungana na kufanya nchi yetu kuwa kisiwa cha amani bila kuonekana Uislamu kuzidi, Ukristo kuzidi, mila na desturi kuzidi. Tunashirikiana kwa pamoja kama familia moja na familia ya Kitanzania.
Kanuni za udhibiti wa kelele na mitetemo za mwaka 2015 zimeainisha viwango vinavyoruhusiwa katika maeneo ya makazi, nyumba za ibada, biashara, viwanda na hospitali kwa ajili ya jamii. Mfano, viwango vya sauti vinavyoruhusiwa katika nyumba za ibada zilizopo maeneo ya makazi ni dBA 60 wakati wa mchana na usiku ni dBA 40. Kelele hizo zinatajwa kusababisha matatizo ya kusikia, usingizi na kuathiri uwezo wa kufanya kazi pamoja na kusababisha migogoro kati ya wakazi na viongozi au waumini. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.